Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Na moja kati ya taarifa ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ya kifo cha msiba cha msanii nguli ama msanii mkongwe wa kwenye tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava. Na kama wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, nazungumzia mtandao kama Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, bila shaka utakuwa tayari umeshakutana na hii taarifa ambayo inasema kwamba msanii Mandojo amefariki dunia. Na kutoka kwenye moja ya posti ya DJ ama ma DJ mkubwa sana The Best Feti ama DJ Feti ameweza kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha Mandojo akiwa amesema kwamba msanii Mandojo amefariki dunia. Na kwenye posti hiyo DJ Feti aliweza kusema kwamba msanii wa Bongo Flava Mandojo amefariki dunia asubuhi ya leo Agosti 11 mwaka 2024 akiwa jijini Dodoma. Kwa mujibu wa habari za awali, Mandojo amefariki kwa kupigwa na wananchi waliodhani kuwa ni mwizi mara baada ya kutokea mtafaruku na watu waliozinguana nao kumuitia mwizi. Raia walimshambulia sana mpaka kuja kujua sio mwizi, ni Mandojo alikuwa ameshaumia sana na amefariki akiwa hospitali. DJ Feti anasema kwamba amejaribu kuongea na Domokaya, analia tu, hawezi hata kuongea vizuri. Anasema tu Mandojo, Mandojo, Soggy Doggy Hunter ambaye ni mtu wa karibu na Mandojo na Domokaya. Ameongea pia na kuthibitisha kutokea kwa msiba huu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bana, hii ndio taarifa ambayo tumepata muda huu kuhusiana na kifo cha msanii nguli wa mziki ambaye alikuwa anatengeneza kundi moja kati ya yeye na Domokaya, kwa maana kwamba Mandojo na Domokaya. Kwenye posti ambayo DJ Feti alikuwa ameweza kuiposti, kuna comment nyingi za watu maarufu ambayo wameonyeshwa kuguswa na kifo hiki. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameguswa na kifo hiki ni pamoja na Idris Sultan. Yeye alisema kauli kauli, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kauli ya midomo yetu inatoa kauli ambazo zinawapoteza wanaopenda kauli. Huyo ni Idris Sultani. Lakini AY yeye aliweza kuonesha emoji ya kopa kama kupasuka, kwa maana kwamba jinsi gani na yeye ameguswa na msiba huu. Katarina Karatu yeye alikuwa ameonesha emoji za kulia. Mwingine nani, Saa Juma Nature Kiroboto, yeye alisema da, kweli dunia mapito, tujifunze kupitia hili, poleni wote, mbele yake nyuma yetu, Mola kampenda zaidi damu yangu, mbele yake nyuma yetu. Huyo ni moja kati ya wasanii wa kongwe Juma Kasim Kiroboto ama Juma Nature, miongoni mwa watu ambao na wenyewe wameonesha kuguswa na kifo hiki, ambao waliweza kukomenti kwenye taarifa ambayo aliweza kuiposti DJ Feti. Miongoni mwa watu wengine ambao na wenyewe wameonyesha kuguswa na msiba huu ama kifo hiki cha Mandojo ni pamoja na Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi. Yeye aliweza kuposti picha ambayo alikuwa anamuonesha yeye Chege akiwa na Mandojo kipindi hiko, na kuweza kusema da, watu na roho mbaya sana kweli, nimeumia mno, RIP Blo Mandojo. Huyo ni Chege, na yeye alijaribu kuonesha vile ambavyo anaweza kuguswa na kifo hiki, kifo cha Mandojo kufariki. Wapo watu wengi ambao wamejaribu ama wameposti ama kuonesha vile ambavyo wameumizwa na msiba huu, msiba huu wa Mandojo. Mwingine ni Official Zungu, mmoja kati ya ma DJ ambao mmoja kati ya watangazaji ambao wanapatikana pale Clouds na Wasafi wenyewe tayari wamesha post, wamesema legend wa Bongo Flava Mandojo amefariki dunia. Legend wa muziki wa Bongo Flava Mandojo ambaye alikuwa anaunda kundi la Mandojo na Domokaya amefariki dunia leo jijini Dodoma. Taarifa hizo zimethibitishwa na mwanamuziki Soggy Doggy Hunter na kupitia Domokaya na Black Rhino zinasema ameuawa kwa kupigwa baada ya watu kudhania ni mwizi. Nikijaribu kuangalia kile ambacho Soggy Doggy amekiandika hapa, ngoja nimtafute Soggy Doggy, yeye ameandika nini kunako mtandao wake wa Instagram, tuone kwamba kama hivi ambavyo inasemekana kwamba Soggy Doggy amesema ndivyo ama sivyo. Nikijaribu kufungua kwenye mtandao wa Soggy anasema moyo wangu una maumivu makubwa sana, nitakumisi mno kaka na rafiki yangu, pumzika kwa amani Mandojo. Hakika maisha ya mwanadamu hapa duniani ni mafupi sana. Pole ndugu jamaa na marafiki, pole sana mdogo wangu Domokaya, kazi ya Mungu haina makosa. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameweza kushare Soggy Doggy Hunter kuonesha jinsi gani na yeye ambavyo amekuwa ameguswa na kifo hiki. Mwingine najaribu kumtafuta hapa Domokaya nione kwamba yeye amethibitisha vipi kifo ama kufariki kwa ndugu yetu Soggy Doggy, amini kwamba kumradhi, ndugu yetu Mandojo. Yeye Domokaya ameweza kusema kwamba King Kasmodo Mandojo, da mwanangu mwanangu kabisa isee, hata siamini. 22 this month is supposed to be your birthday, kwa maana kwamba tarehe 22 mwezi huu ilipaswa hiyo birthday yake Mandojo, lakini amefariki. Hivi ndivyo ambavyo Domokaya jaribu kushare maumivu kunako mtandao wake wa Instagram. I say why this is so sad, rest in peace my brother. Mwenyezi Mungu akuangazie mwanga wa milele rafiki yangu brother Mwandakavu. Hivi ndivyo ambavyo Domokaya na yeye amejaribu kushare maumivu yake kunako mtandao wa Instagram. Nikijaribu kutazama comment hapa kupitia kwenye hii post ya Domokaya, najaribu kumuona John Makini amesema pole sana mwanangu, RIP Mandojo. Lakini Ray C Tanzania ni mwanamuziki huyu kwenye posti hiyo DJ Feti aliweza kusema kwamba msanii wa Bongo Flava Mandojo amefariki dunia asubuhi ya leo Agosti 11 mwaka 2024 akiwa jijini Dodoma. Kwa mujibu wa habari za awali, Mandojo amefariki kwa kupigwa na wananchi waliodhani kuwa ni mwizi mara baada ya kutokea mtafaruku ba na watu waliozinguana nao kumuitia mwizi. Raia walimshambulia sana mpaka kuja kujua sio mwizi, ni Mandojo alikuwa ameshaumia sana na amefariki akiwa hospitali. DJ Feti anasema kwamba amejaribu kuongea na Domokaya, analia tu, hawezi hata kuongea vizuri. Anasema tu Mandojo, Mandojo. Soggy Doggy Hunter ambaye ni mtu wa karibu na Mandojo na Domokaya. Ameongea pia na kuthibitisha kutokea kwa msiba huu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bana, hii ndio taarifa ambayo tumepata muda huu kuhusiana na kifo cha msanii nguli wa mziki ambaye alikuwa anatengeneza kundi moja kati ya yeye na Domokaya, kwa maana kwamba Mandojo na Domokaya. Kwenye posti ambayo DJ Feti alikuwa ameweza kuiposti, kuna comment nyingi za watu maarufu ambayo wameonyeshwa kuguswa ama kuguswa na kifo hiki. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameguswa na kifo hiki ni pamoja na Idris Sultan. Yeye alisema kauli kauli, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kauli ya midomo yetu inatoa kauli ambazo zinawapoteza wanaopenda kauli. Huyo ni Idris Sultani. Lakini AY yeye aliweza kuonesha emoji ya kopa kama kupasuka, kwa maana kwamba jinsi gani na yeye ameguswa na msiba huu. Katarina Karatu yeye alikuwa ameonyesha emoji za kulia. Mwingine nani?